Na mtazamaji, serikali imetangaza kuwa itaondoa vizuizi vya polisi wa trafiki kuanzia Novemba 1 mwaka huu kufuatia amri ya Rais William Ruto. Waziri wa usalama na mambo ya ndani Kithure Kindiki amesema badala yake misako ya polisi itazidishwa kote nchini ili kuimarisha usalama na sheria. Kindiki alizungumza hayo alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utangamano, alikobaini kuwa vizuizi vya barabarani sasa vitasalia na kusaidia katika maeneo maalum ili kusaidia pakubwa katika kupambana na ugaidi na visa vya uhalifu wa kimipaka.
The government has eliminated roadblocks across the country, and they are only erected on a needs basis. And before a roadblock is set up, permission has to be sought from the traffic headquarters in Nairobi, from police headquarters. The purpose of that roadblock must be defined, and as soon as that intended purpose, which is normally a security purpose, as soon as that intended purpose is achieved, the roadblock is dismantled. We are eventually going to get rid of all roadblocks of whatever nature by 1st of November. Last month, or actually early this month, the president directed that within 90 days, we must remove all roadblocks and replace them with patrols and other ways of achieving the security intentions that roadblocks do play. And this directive of the president will be implemented. We'll make sure that by 1st of November, we do not have any more roadblocks on our highways across the country.